Ukiwa Kitale, mambo vipi?
Yes, Masawe. Ah, poa kabisa.
What's your story?
Nakwambia ajabu ya Musa tuona Firauni.
Ehe. Ehe.
Mimi nakwambia nilimwagiwa maji moto.
Aha.
Na huyo mke tumekaa naye miaka 6.
Kisa
Sasa ambapo ilikuwa ni mambo ya kwamba alikuwa anakunywa pombe sana.
mke wako.
Ndio.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa ninaingia kwa nyumba, yeye bado hajafika.
Mhm. Mhm.
Wakati nijaribu kumwelezea na muelezea, anakuja kwamba ni mlevi chakari anabebwa.
Ehe.
Siku moja nimelala, kumbe ameingia kwa jiko, anaenda amechemusha maji.
Yes. Ehe.
Ukuja vizuri, mimi nimelala, akafungua mlango, nasikia pua. Na kwa nilitoka pale nikiwa nimeshikwa na kizunguzungu.
What?
Na hiyo kitu ambapo iliniuma sana mimi, mpaka na yeye alienda kwao, ni sikumfanyia kitu chochote.
Uliketi hospitali muda gani Ruben jamani?
Sorry.
Uliketi hospitali muda gani?
Niliketi hospitali miezi 2 ndio nikaanza kupata nafuu.
Oh.
Nilikuja nikapelekwa na wazazi wangu, nikapelekwa hospitali nikashughulikiwa. Nikakuja nikaita wazazi wa kwao kuja wamchukue, sikumfanyia kitu chochote. Na mpaka sasa hivi nikasema ya kwamba Mungu tu mwenyewe ndiye anajua, na nikaachana na yeye.
Mm. My God.
Ndio, asante sana.
Asante sana. Pole sana Ruben, eh?
Asante sana.